Mimi ukiniwekea pesa hapa ya kutosha, uniambie chagua kati ya pesa na kwenda mbinguni, nachagua pesa. Na I'm telling you the truth. Siwezi acha pesa niende mbinguni nikafanya nini? Mimi niache pesa niende mbinguni nikatafute nini? Nikatafute nini? Mimi ni miongoni mwa wale watumishi ambao hata Yesu akija saa hii aseme Dominic, sasa dunia imeisha twende mbinguni. Yaani akiuliza, hata Yesu akiuliza utaenda au nikuache, mimi nitamwambia niache. Nimeshafikiria vitu vingi kuhusu mbinguni. Wanakuambia hakuna kulala, eti kila saa mnainama na kuinuka, hakuna kula, hakuna chips mayai, hakuna V8, mnatembea kwa miguu, hakuna mashuka, mnalala na baridi. Nani anafanya hiyo kazi? Mimi sio mnafiki. Ameshaongea mambo yake ya mbinguni, amemaliza. Nimepiga mahesabu, nimeona ni pagumu. Unajua nini watu mnafikiri mbinguni parahisi sana eh? Mbinguni sio parahisi. Hapa duniani parahisi kuliko mbinguni. Maisha ni magumu sana. Ni magumu kweli kweli. Sasa wewe unaambiwa kule hakuna kuoa, hakuna kuolewa, hakuna kujifunika mashuka, hakuna kukaa kwenye masofa, hakuna kuangalia TV, zile tamthilia za Sharukani hakuna kuziangalia, hakuna TikTok, hakuna Instagram. Hivi mimi nianze kuishi mahali hakuna TikTok, hakuna Instagram, nitaishije? Mahali hakuna YouTube mimi namwambiaga Mungu kweli. Swala la kwenda mbinguni ni yeye ananilazimisha, sio hiari yangu. Ananiforce tuende, lakini angeniuliza ningemwambia mzee, mimi napaona hapa duniani pazuri. Hapa duniani ni pazuri. Mara unaamuka unaingia kushoto, unakuta mabembea, unabembea, unarukaruka, mara umeenda sauna umepigwa na joto, mara umeogelea kwenye swimming pool. Mbinguni hakuna swimming pool, mbinguni hakuna mishikaki, hakuna ndizi za kuchoma, hakuna mayai. Alafu mimi unanishawishi tu kwamba dunia ni pabaya. Dunia ni pabaya kwa sababu hauna hela. Dunia ni pabaya kweli. Kama huna hela, dunia pabaya kweli.